Ni msemo maarufu na ni msemo ambao unajulikana vizuri kabisa unaosema hauwezi ukamisi kitu kizuri hadi pale ambapo hiko kitu kimepotea au hakipo tena. Hapo ndipo utaanza kuona umuhimu wa hiko kitu. Basi moja kwa moja kupitia Instagram kuna vitu mbalimbali ambavyo tumesikia kuhusiana na Tanasha Donna. Tanasha Donna sasa hivi anasemekana kwamba yupo single, lakini kuna wengine walisema kwamba Tanasha Donna sasa hivi yupo katika mahusiano na Alikiba kutokana na kuhudhuria kwenye ile event ambayo Alikiba alienda kuifanya nchini Kenya. Lakini pia ukiachana na hiyo story ya Alikiba pamoja na Tanasha Donna ambaye Mange Kimambi pia aliweza kuthibitisha na kusema kwamba kuna jambo ambalo linaweza likaendelea au likatokea kati ya Alikiba pamoja na Tanasha Donna, na Alikiba anaweza kuanza kumlea mtoto wa Diamond Platnumz na kumtolea hela ya matunzo na nini. Hayo yote aliweza kuongea Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akifurahia kwamba kuona Diamond Platnumz ameibiwa mke na Alikiba. Basi moja kwa moja watu wengine wakaanza kuhisi kwamba huenda Tanasha Donna pamoja na msanii kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Rema wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Hii yote ni baada tu ya kuonekana Rema pamoja na Tanasha Donna wakiwa karibu sana. Kuna ukaribu ambao ulitokea kama wiki mbili zimepita hivi, walikuwa ni karibu sana, wanaenda studio, wanapiga picha hivi na hivi. Basi watu tukahisi kwamba huenda Tanasha Donna na Rema wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna jambo ambalo Tanasha analifanya na watu wengi wanasema kwamba Tanasha anamchokoza Diamond Platnumz ili aweze tu kumkumbuka kwa mapenzi pamoja na mahaba ambayo walikuwa nayo kipindi cha nyuma. Mwanzoni kabisa katika kipindi ambacho Diamond Platnumz alianza mahusiano na Tanasha Donna, watu wengi tulihisi kwamba huenda wawili hawa wanaweza kudumu muda mrefu sana, kwa sababu uzuri wa Tanasha Donna hatukuona sababu yoyote ya Diamond Platnumz kumwacha Tanasha kutokana na uzuri. Ukiachana na uzuri wa sura ya Tanasha Donna, lakini pia uzuri wa tabia ya Tanasha Donna. Tanasha Donna alisifiwa kwa mengi sana. Jambo la kwanza uzuri wa sura, lakini pia uzuri wa tabia ambayo alikuwa nayo kipindi kile ambacho alikuwa na Diamond Platnumz. Watu walisema hapa Diamond Platnumz amepata kwelikweli. Basi kupitia ukurasa wa Instagram kuna mambo ambayo Tanasha anayafanya na ni kusudi kabisa watu wanahisi kwamba anazidi kuchanganya akili ya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akiona hizi picha pamoja na vitu ambavyo anafanya Tanasha Donna basi anaweza kujirudi. Lakini kwa msimamo na akili ya Tanasha Donna tunaona kabisa itakuwa ni ngumu sana kujirudi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kati ya wanawake wenye misimamo na ni kati ya wanawake ambao wanapenda kusimamia ukweli. Tanasha Donna sasa hivi amekuwa akiposti picha mbalimbali na hizi picha zimeleta gumzo sana hili wiki. Kuna picha ambazo zinamuonesha umbo lake namna ambavyo limekuwa zuri kabisa siku hizi mbili tatu, na watu wanasema huenda amefanya surgery. Lakini pia kuna picha ambazo zinamuonesha muonekano wake natural kabisa. Ukitazama hii picha Tanasha Donna ambayo ameposti wiki hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii picha inamuonesha Tanasha Donna vizuri kabisa na ndani hakuvalia bra. Ukitazama hii picha Tanasha Donna hajavalia bra ndani. Sasa watu wanasema hii yote ni kumtega Diamond Platnumz au inakuwaje? Kwa sababu this is too much. Inakuwaje unaposti picha za namna hii ili tu Diamond Platnumz azione na aweze kukurudia, au dhumuni lako ni nini haswa? Ni maswali mbalimbali ambayo Watanzania wanamuuliza Tanasha Donna kutokana na hizi posti ambazo amekuwa akiziposti recently, na watu wanahisi kwamba hii yote ni kumtega Diamond Platnumz. Lakini wengine wanajiuliza Diamond Platnumz alikosa nini kwa Tanasha Donna kikapelekea kumwacha, kwa sababu huyu mtoto amekamilika kila idara, kila idara, kila sekta ya Tanasha Donna. Tanasha Donna kisura ni mzuri, sasa hivi kiumbo pia ni mzuri, lakini pia kitabia ni mzuri, kimaadili ni mzuri. Ni mtu ambaye alimpenda Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz, hakupenda mali, hakupenda kile kitu ambacho Diamond Platnumz anamiliki, hapana. Ni mtu ambaye alimpenda Diamond Platnumz kwa mapenzi ya kweli kabisa. Lakini ndo hivyo tena, Diamond Platnumz hakuridhika na Tanasha Donna na baadaye ikapelekea waweze kuachana, na hili ndio jambo ambalo mpaka sasa hivi watu wanajiuliza Diamond Platnumz alikosa nini kwa Tanasha Donna hadi ikapelekea waweze kuachana? Basi hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako na uweze ukatoa unahisi Tanasha Donna namna ambavyo anaposti picha zake mbalimbali, unahisi dhumuni lake na nia yake ni moja tu, aweze kumtega Diamond Platnumz kama vile ambavyo watu wanahisi, kwa sababu hii yote imetokana na hii picha ambayo imeposti na hajavalia bra ya ndani, watu wanahisi kwamba amemtega Diamond Platnumz. Naomba uweze ukatazama hizi picha na uweze ukasikiliza vizuri kwa makini kabisa, na kama utaweza kutoa comment na ushauri wowote kwa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, basi ni kuombe hapo chini kuna sehemu imeandikwa comments place, utaweza kucomment neno lako lolote. Lakini pia kwa hapo juu kuna sehemu ambayo imeandika subscribe, utabofya hilo neno la subscribe, na pembeni yake hapo kuna alama ya kengele, utabofya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Tunapoweka habari basi wewe na kufikia right away. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV. Asante na nikutakie siku njema.
Touch of Star.